Naam, mpenzi mtazamaji wa Lifan Media, karibu ni kukaribisha ndani ya siku nyingine tena katika makala maalum ya mabingwa wa dunia kwa upande wa vilabu, hapa nikimaanisha Chelsea Football Club. Chelsea ni klabu maarufu na yenye mafanikio makubwa katika soka la England na duniani kwa ujumla. Klabu hii makao yake makuu yapo Stamford Bridge katika jiji la London nchini England. Chelsea ilianzishwa tarehe 10 ya mwezi wa tatu mwaka 1905 katika hoteli ya The Rising Sun karibu kabisa na uwanja wa Stamford Bridge katika mji wa Fulham jijini London. Mwaka 1877 ulijengwa uwanja wa mpira wenye uwezo wa kubeba watazamaji waliokaa takribani 45,896 uliokuwa karibu na daraja la Stamford, ndipo ukaitwa Stamford Bridge. Jambo la kushangaza ni kwamba uwanja huu ulijengwa kabla ya timu kuanzishwa na ilipofika tarehe 10 ya mwezi wa tatu mwaka 1905 ndipo ikaanzishwa klabu ya Chelsea na kuanza kutumia uwanja huo ambao ulifahamika kwa jina la Stamford Bridge. Katika miaka ya mwanzoni mwa karne ya 20, Chelsea haikuwa na mafanikio makubwa, kwani walikuwa wakipanda na kushuka katika ligi kuu, wakati huo ikiitwa First Division, kwa sasa Premier League, na ligi daraja la pili Second Division, kwa sasa inafahamika kama Championship. Mwaka 1970 Chelsea walitoa kombe lao la kwanza katika historia ya klabu hiyo, ndipo lililokuwa kombe la FA baada ya kuwafunga Leeds United. Mwaka 1971 Chelsea wakashinda kombe la UEFA Super Cup ikiwa ni mafanikio yao ya kwanza barani Ulaya. Ilipofika miaka ya 1980 mpaka 1990 Chelsea walikumbana na matatizo ya kifedha, hali iliyopelekea klabu hiyo kushuka daraja, lakini pia walirudi kwa nguvu msimu uliofuata na kupata umaarufu tena baada ya kupata wachezaji wakubwa kama Dennis Wise, Gianfranco Zola, Ruud Gullit ambaye baadaye akawa kocha. Ilipofika mwaka 2003 Chelsea walipata mwekezaji mpya, bilionea wa Kirusi aliyefahamika kwa jina la Roman Abramovich. Bilionea huyo alinunua Chelsea na kuleta mabadiliko makubwa ndani ya klabu hiyo ikiwemo usajili wa mastaa wa kimataifa na kushinda mataji makubwa. Mwaka 2004 Chelsea walimwajiri kocha wa Kireno Jose Mourinho aliwezesha Chelsea kuandika historia mpya ya klabu kwa kushinda kombe la ligi kuu nchini England mara mbili mfululizo msimu wa 2004 2005 na msimu wa 2005 2006. Katika mafanikio kwa ujumla, Chelsea imeshinda makombe ya ligi sita, makombe ya FA nane, kombe ya ligi Carabao Cup matano, UEFA Europa League shinda mara mbili, UEFA Champions League mawili, UEFA Super Cup mara moja na UEFA Conference League mara moja. Hali kadhalika michuano ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu mara mbili, ngao ya jamii mara nne, FIFA Club World Cup mara mbili, na wachezaji wanaokumbukwa zaidi wakiwa katika kikosi hicho ni Didier Drogba aliyekuwa shujaa wa UEFA Champions League katika fainali jijini Munich huko nchini Ujerumani. Mwingine ni Super Frank Lampard, mfungaji bora wa muda wote wa klabu ya Chelsea. Hali kadhalika John Terry, beki na nahodha wa muda mrefu wa kikosi hicho. Wachezaji wengine ni Peter Cech, Gianfranco Zola, Eden Hazard, Claude Makelele na wengineo. Mwaka 2022 Roman Abramovich alishinikizwa kuiuza klabu hiyo na chama cha soka nchini England FA, na akaiuza klabu hiyo kwa bilionea wa Kiingereza Todd Boehly. Mwaka 2025 ndio mwaka wa mafanikio kwa Todd Boehly na klabu yake, kwani tarehe 28 ya mwezi wa tano 2025 siku ya Jumatano katika dimba la Allianz Arena majira ya saa 4 kamili usiku Huko Wroclaw nchini Poland, Chelsea walishinda kombe la kwanza la UEFA Conference League chini ya bosi huyo wa Kiingereza Todd Boehly. Na tarehe 13 ya mwezi wa saba mwaka 2025 katika dimba la MetLife Stadium lililopo New Jersey nchini Marekani, Chelsea walishinda taji la klabu bingwa ya dunia likiwa taji lao la pili mwaka 2025 chini ya tajiri miluzi Todd Boehly. Na hiyo ndiyo historia fupi ya mabingwa hawa wa dunia kwa upande wa vilabu. Ili kuendelea kupata makala nzuri na tamu za wachezaji na timu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia ikisha kuja alama ya kengele bonyeza, na utakuwa unapata taarifa moja kwa moja mara tunapoweka taarifa mpya. Sina la ziada kwa sasa, tukutane mpaka wakati mwingine tena. Ni mimi Nagala Junior wa Lifan Media. Asante na karibu katika muda mwingine, lakini pia ukitaka kutangaza nasi, karibu, milango iko wazi. Lifan Media mtaani itaendelea hivi punde. Nikukaribishe tu wewe mpenzi mtazamaji wa Lifan Media, kama nilivyokuambia, ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Ukishafanya hivyo, taarifa itakuwa inakujia moja kwa moja tukishaweka taarifa mpya. Nikushukuru na nikutakie siku njema, tuweze kukutana katika wakati mwingine tena. Lakini sasa tunao mabingwa hawa Chelsea Football Club, watoto wa The Blues wakikwambia blue is the color, football is the game. Tukutane misimu minne mbele, kwa maana ya mwaka 2029 baada ya FIFA kubadilisha mfumo wa kwenda miaka 4 mbele badala ya mwaka mmoja. Kwa hivyo sasa mabingwa hawa Chelsea tutakuwa nao kipindi cha miaka 4, hata kama hupendi, lakini ndio imeshakuwa. Sina la ziada kutoka Lifan Media, ni mimi Nagala Junior. Chao.